Yaani nyie naona maisha ya Ulaya. Asubuhi asubuhi kumekucha, Mnyamwezi nipo zangu kwenye baskeli huyo, natafuta sehemu ya kubeba maboksi. Wapi naenda kubeba zangu maboksi mie? Afu huko nakuta mjini kweusi kuna mtoto wa mtu huko anakwambia bwana, oh, naomba nunulie gari. Mi mwenyewe hapa nasugua mapeke hapa na baskeli, nasugua mapeke yani hapa na kilomita 5 kwenda na kilomita 5 kurudi. Yaani kuna muda unanyonga mpaka unaona da, sasa hii tena nishachoka, acha tu niiburuze. Uzuri wa Ulaya bwana, baskeli umekula zako element, yani kama unaendesha boda boda vile. Lakini ndo nini maisha. Lakini ndo hivyo bwana, kwenye kutafuta wenyewe nakwambia hakuna kukata tamaa ndugu zanguni, kikubwa ni kupambana. Naona bwana, ni kupigania ndoto zako, haijalishi kwamba unaendesha nini, unafanya nini. Mimi leo niko kwenye baskeli hapa, lakini kesho ndoto yangu niendeshe Lamborghini au Ferrari, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu mtaniona nayo. Kwao mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwapa moyo nyie. Naona bwana, kuwapa moyo na kuna nini. Sio mazingira jamani yalivyo. Sema sometime ujue baskeli una enjoy. Naona treni ile. Oya, wenzetu wameendelea jamani. Wenzetu wameendelea. Serikali yetu ina vitu sana vya kuiga kutoka kwenye nchi za wenzetu. Wenzetu wameendelea. Yaani wameendelea. Yaani kuna njia ya baskeli, kuna njia ya magari, kuna njia ya tembea kwa miguu. Hebu angalia. Hmm? Hii kushoto kwangu hii ni njia ya baskeli. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa baskeli unaingia huko. Ubuguzi nini? Unaona jamaa huyo anapita kwenye njia yake ya baskeli. Ukuti mtembea kwa miguu anapita huko. Ulaya Ulaya jamani. Ah, kwa elini.